Bado kuna uhalifu mdogo mdogo, wizi wizi, uvunjaji upo. Kwani vyema kule tunapokaa nyumbani tusiamini kwamba pako salama, hapana. Jitahidi kuweka ulinzi wa mara kwa mara na at least kufunga milango zetu vizuri, kwa sababu sasa hivi watu wanavunjiwa vunjiwa sana. Ni vizuri nyumba yako hakikisha kwamba ina ulinzi ukiondoka pale. Usitelekeze nyumba yako amini kwamba kuna itakuwa salama, hapana. Ni kweli kuna walinzi, lakini tuimarishe ulinzi. Bado kuna hali ya uvunjaji. Sambamba na hilo, pia bado watu wanaendelea kukiuka sheria, watu wanapigana sana. Yaani kila siku tunapokea matukio watu kupigana, wengine wamekatana, wengine wafanyaje kama hivyo. Sasa huko kuna mashambulio mengi mtaani huko, hasa maeneo ya Bagara Bagara hapo. Sasa ni vyema matukio yanayotokea yaripotiwe mapema. Kuna mashambulio mengi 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 sana. Ashagusia diwani hapo. Amesema limoja tu, kuna watu wanakatana huko sana. Sasa wanaokatana ndio nyie. Wanaokatwa ndio nyie. Lakini changamoto ambayo tunaipata kubwa ni kwamba sasa mtu ameshambuliwa na mwenzake, tunataka sheria ichukue nafasi yake, lakini watu hawamtaki tuchukue sheria ichukue nafasi yake. Wanapenda sana maongezi. Sasa ikitokea tu ameshambuliana, kwani tusikubali tukaenda mahakamani? Kwa hiyo tunatamani sana kesi ikiripotiwa, mtusaidie sana ushirikiano tupate mashahidi, lakini kesi ifike mbele ya sheria ili huyu aliyetenda likosa achukuliwe hatua za kisheria mbele ya mahakama. Sawa ndugu zangu eh? Lakini matatizo mengine makubwa yako ambayo yako Babati hapa, mambo ya ukatili wa kijinsia. Ndugu zangu, hili limekuwa ni yowe. Hata jana tulikuwa shule moja inaitwa shule moja katikati hapo, tulipeleka kamati ya kutoka makao makuu huko, mambo ya shambulio. Inafika hatua mpaka mzazi anamjeruhi mtoto wake. Kwa hiyo watu kutoka makao makuu, kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuja kufuatilia tukio moja tu, mzazi amemkata mtoto wake kichwa. Yaani amemjeruhi, alafu hamtaki akamtelekeza. Ni mbaya sana. Kwa hiyo wazazi tuwe makini sana watoto wetu. Hata kama una hasira kiasi gani, toa adhabu ambayo inastahili. Yaani usiwe na hasira kiasi mpaka mdhuru mtoto wako kiasi kile. Mpaka tupenda tuko tangu asubuhi mpaka sasa tuko pale shuleni, tunajaribu kunegotiate kati ya huyu mzazi na hawa walimu na huyu mtoto. Mzazi sema bwana, mtoto sitaki tena huyu. Kwa sababu siku nikimpiga tena kofi hapa nitakamatwa. Kwa sababu mama alifungwa. Baba anasema mimi simtaki mtoto kwa sababu nikikaa naye mama hatamtaka mtoto wake. Just imagine hapo. Kwa hiyo mtoto anabaki ana mangamanga tu, akae kwa baba kwa mama, hamna hataki mpaka mama kuombewa kwa mtu wa jirani. Hii ni mbaya sana wazazi tunafanya. Ni wasi ndugu zangu, hata kama una hasira kiasi gani, dhibiti hasira yako, usimuumize mtoto. Mtoto ni wa kwako, lakini ni mtoto wa jamii. Hauruhusiwi kumuumiza mtoto huyo. Tukijaribu kufuatilia tu hapa mjini hapa, wazazi wanafanya mambo ajabu kabisa. Kwa hiyo ninachowasihi ndugu zangu, hawa watoto pamoja na kwamba na watoto tuwalee kwa taratibu zinazosihi, lakini pia tuwape adhabu ambayo inakadirika, ambayo hatamuumiza mtoto. Sambamba na hilo, kuna ulawiti na watoto wadogo wanafanyiwa makosa mengi mengi haya ya ukatili. Tumeshasema mara nyingi sana. Wewe una ndugu zako unawapenda, una kaka zako, una wajomba zako, please wakija nyumbani kwako usiwalaze na watoto wako. Sawa eh? Yaani amekuja mjomba wako, amekuja baba yako, amekuja nani? Hakikisha kwamba analala tofauti na mtoto wako. Sio unasema huyu kwa sababu mtoto wa kike haina na wenzake. Kwa sababu wa kiume Watoto wa kiume sasa hivi wanafanya mambo ajabu kabisa ndugu zangu. Kwani vizuri hata kama ana chumba kimoja, bora mgeni alale sebuleni ili kesho aondoke. Unaweza kumtateni sana, mwisho wa siku utapata yowe kubwa la watoto wako watadhuriwa. Tuna matukio mengi hapo kituoni, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa na ndugu. Sasa mbaya zaidi akishabakwa na ndugu, sasa ikishafika kesi polisi hapo, mnaanza kusema utavuka miaka 30. Mnaanza tena kuongea kinyumbani. Sasa mtoto amedhuriwa miaka 3 4, alafu nyie mnaongea, huyu mtoto akiwa mkubwa inakuwaje huyu? Ni mbaya sana. Kwa hiyo hatu entertain sana mambo muentertain kukaa kuweka watoto wadogo na watu wazima. Hatutaki hilo swala. Lakini pia hatutaki mtoto amedhurika alafu mnataka kesi iongelewe nyumbani. Inaongelewa nyumbani kwa sababu gani? Hapana. Mtoto amefanyiwa ubabishaji kama hivyo, mlete polisi, hatua ichukuliwe kisheria na huyu mtu afikishwe mahakamani. Yaani haki ya mhalifu akithibitika mahakamani ni kufungwa. Sasa kama amefungwa miaka 30, usiseme ndugu yangu amefungwa, hapana. Ndio haki yake ile. Unavuna ulichokipanda.
Ndugu zangu, Kwani wasihi sana ndugu zangu, watoto wanapata madhali makubwa sana. Tuwe makini sana kwa watoto wetu hao, lakini pia tu at least na hao ndugu zetu ambao wanakuja kuja tujaribu kuweka mbali kabisa na familia zetu zile. Si kwa nia mbaya. Mimi nakushauri kama hata kama unaweza kujenga nyumba kubwa, jenga vyumba viwili na vitatu na sebule. Akija mgeni, ale sebuleni, kesho atembee zake. Atakuchukia lakini utanikumbuka baadaye. Asanteni sana.